Idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyata'awadh billahi min arba'in. Tahiyatu ya mwisho. Jambo la kwanza, ta'awadhu billahi min adhabi al-qabr, muombeni Allah azza wa jalla awalinde na adhabu ya kaburi. I'lamu anna adhab al-qabri thabitun bil-Qur'ani was-sunnah, tambueni kwamba adhabu ya kaburini ni jambo lililothibiti. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, hakika umma wangu huu wa kuadhibiwa wanaadhibiwa makaburini. Walaula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi al-qabri alladhi asma'uhu ana, na lau sikuchelea nyinyi kuacha kuzikana, ningemuomba Allah azza wa jalla awape uwezo wa kusikia mateso ambayo waliozikwa wanateswa kama ninavyosikia mimi. Muombeni Allah awalinde na adhabu ya kaburi. Jambo la pili akasema, wa min adhabi nar, na muombeni Allah azza wa jalla awalinde na adhabu ya moto. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, zikingeni nafsi za watu wenu, nara, kutokana na moto mkali. Waquduha, moto ambao kuni zake, annasu walhijara, ni watu na mawe. Mtume alayhi salatu wassalam katika kutueleza ukali wa moto aliwahi kusema, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adama juz'un min 70 juz'an min harri jahannam, huu moto wenu ambao mnatumia nyinyi wanadamu, uwe mkali utakavyokuwa, ni sehemu moja katika sehemu 70 za moto wa Jahannam. Allahumma inna la naqwa ala an-nar, ewe Allah, sisi hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu ya moto, tulinde na adhabu hiyo. Jambo la tatu, wa min fitnati al-mahya wal mamat, muombeni Allah awalinde na fitna ya uhai na fitna ya umauti. Kuna fitna mbalimbali katika maisha ya duniani. Kuna fitna za matamanio, nafsi yako inakulingania katika mabaya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakuwa na uoga wa kusimamishwa mbele ya Allah azza wa jalla na akaizuia nafsi yake na matamanio yake mabaya, hakika huyu na pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Lakini kuna maradhi ya shubha, inawezekana ukatiwa utata katika dini, na hii chimbuko lake ni elimu haba na ufahamu dhaifu. Tunaishi katika zama ambazo bendera ya da'wa imebebwa na watu ambao fiqhi zao ni ndogo, achilia mbali akili zao. Linalowajia akilini mwao ndilo wanalolitamka kabla ya kulipima kwenye mizani ya sheria. Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu wameathirika, wanafanya mambo ya kijinga wakidhani kuwa ni dini, na dini iko mbali na yale ambayo wanayafanya. Leo unapishana na Muislamu mwenzako, la yusallim alaik, hakusalimii. Kwa nini? Wewe umepinda. Unakutana na Muislamu mwenzako kanuna, hatua 10 anakutana na asiyekuwa Muislamu, anatabasamu na kinywa kinamtanuka. Lakini leo waangalie vijana wa Kisunna jinsi walivyotawanyika, wamekuwa wakali, sura zimewakaza. Nini? Dini. Hakunaga dini ya sampuli hiyo, utakufa kwa stress wewe. Tabasamu, mpende Muislamu mwenzako. Kama unaona kateleza, mshike mkono. Hii ni fitna ambayo watu imewaingia, wa hum la yashurun. Kijambo la nne, wa min sharri lmasihi dajjal. Lakini pia muombeni Allah awalinde na shari na ubaya wa masihu dajjal. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma min nabiyin illa waqad andhara qaumahu fitnata almasihi dajjal, hakuna mtume yoyote isipokuwa amewaonya watu wake na fitna ya masihu dajjal. Naudhu billahi min fitnati almasihi dajjal.